Il Vangelo di questa domenica ci presenta il prodigio della moltiplicazione dei pani.
Liturujia ya Neno la Mungu Jumapili ya 18 ya kipindi cha mwaka A wa Kanisa, Mwinjili Mathayo anaweka mbele ya macho ya waamini muujiza wa Kristo Yesu kuwalisha watu zaidi ya 5,000. Yesu anataka kuwafundisha wafuasi wake umuhimu wa kujitoa na kujisadaka kwa ajili ya kusikiliza na kujibu kilio, shida na mahangaiko ya jirani zao kama kielelezo cha huruma na upendo wa Mungu kwa waja wake. Muujiza huu unatendeka katika eneo la nyikani, mahali ambapo Kristo Yesu pamoja na wafuasi wake walikuwa wamekwenda kusali faragani, lakini makutano waliposikia walimfuata Yesu, akatoka akawahurumia na kuwaponya wagonjwa wao. Maneno na vitendo vya Kristo Yesu ni chemchemi ya faraja kwa wote waliokuwa wanamsikiliza kwa umakini mkubwa. Jioni ilipowadia, wanafunzi wake wakamwomba Yesu awaage makutano ili waende zao kujinunulia chakula. Lakini Kristo Yesu akawajibu kwa mkato kabisa, hawana haja ya kwenda zao, wapeni ninyi chakula. Lakini Yesu mwenyewe alikuwa anatambua ni jambo gani ambalo angalitenda ili kuwalisha watu hawa wote. Alitaka kwanza kabisa wabadili mawazo na mwelekeo wao, waweze kuwa tayari kusikiliza kwa makini mateso na mahangaiko ya jirani zao, tayari kujisadaka bila ya kujibakiza kama utekelezaji wa mantiki ya huruma na upendo wa Mungu kama ilivyokuwa jana, leo na hata milele. Mtume mmoja akajitokeza na kusema kwamba wanayo mikate mitano na samaki wawili. Kristo Yesu akaagiza wamletee na kuwaketisha makutano katika majani. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akabariki, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi, wanafunzi wakawapa makutano. Ile mikate mitano na samaki wawili hawakuisha hata kidogo, wakala wote wakashiba. Wakayaokota masazo ya vipande vya mikate vikapu 12 vimejaa. Huu ni muhtasari wa tafakari iliyotolewa na Baba Mtakatifu Francisko wakati wa sala Malaika wa Bwana kwenye uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani, Jumapili tarehe 2 Agosti 2020. Muujiza wa Kristo Yesu kuwalisha watu zaidi ya 5,000 ni kielelezo cha nguvu na uweza wake, alama ya upendo na ukarimu wa Mungu kwa watoto wake ambao wamechoka sana na wanaelemewa na baa la njaa. Kristo Yesu akajiingiza katika maisha ya waja wake, akagundua uchovu wao na wala hakutaka kuona mtu awaye yote anapotea wala kunyong'onyea. Akawalisha kwa neno na kuwapatia chakula kilichowarutubisha na kuwaimarisha katika maisha yao, wakawa tayari kusonga mbele kwa ari na moyo mkuu. Baba Mtakatifu anaendelea kufafanua kwamba kwa hakika muujiza huu ulikuwa unafanya rejea katika fumbo la Ekaristi Takatifu, mwili na damu yake azizi, hasa pale anapotazama juu mbinguni, anapobariki kuimega mikate ile na kuwapatia wanafunzi, na wanafunzi wakawapa makutano. Kuna uhusiano wa karibu sana kati ya mkate wa Ekaristi Takatifu, lishe ya maisha na uzima wa milele, pamoja na chakula cha kila siku, muhimu sana kwa maisha ya hapa ulimwenguni. Kabla ya Kristo Yesu kujitoa na kujisadaka kama mkate wa wokovu ulioshuka kutoka mbinguni, Yesu mwenyewe anawapatia chakula cha kimwili wale wote waliokuwa wanamfuata, kwani licha ya kushinda pamoja na Kristo huku wakisikiliza neno lake na kuwaponya wagonjwa wao, walisahau kuchukua masurufu ya njiani. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, sakramenti ya Ekaristi Takatifu, yaani mwili na damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo, ni kumbukumbu ya sadaka ya Kristo Yesu na ya fumbo la mwili wake, yaani kanisa. Ekaristi Takatifu ni sadaka ya sifa katika shukurani kwa ajili ya kazi ya uumbaji na ukombozi iliyotendwa na Kristo Yesu kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wake kwa wafu. Ni sadaka ya shukurani na baraka kutoka kwa Mungu Mwenyezi. Kumbukumbu na uwepo endelevu wa Kristo kati pamoja na wafuasi wake hadi atakaporudi tena kwa utukufu kwa hukumu wazima na wafu, na wala ufalume wake hautakuwa na mwisho. Hii ni karamu ya Pasaka na amana ya utukufu ujao. Kristo Yesu amewafundisha wafuasi wake kusali kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu ili aweze kuwakirimia chakula cha kila siku, yaani chakula na lishe ya mwili na chakula cha kiroho, yaani Ekaristi Takatifu. Waamini washiriki kamilifu fumbo la Ekaristi Takatifu kwa kutambua kwamba wanapaswa kujisadaka na kujimega ili kuwa Ekaristi kwa ajili ya jirani zao ambao ni maskini na wanapungukiwa mahitaji msingi katika maisha.
Huruma, upendo na kujali mahitaji ya watu wa Mungu ni kielelezo cha ufunuo wa huruma na upendo wa Mungu kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii. Baba Mtakatifu Francisko anakaza kusema huu ndio mwelekeo sahihi katika kushiriki na kuadhimisha kikamilifu fumbo la Ekaristi Takatifu. Waamini wawe na huruma na mapendo kwa jirani zao, wajiaminishe kwa upendo wa Mungu Baba na wawe na ujasiri wa kuweza kushirikishana matendo makuu ya Mungu katika maisha yao. Bikira Maria, mama wa Mungu na Kanisa, wasaidie waamini kufuata ile njia inayoonyeshwa na Kristo Yesu katika Injili ya Jumapili ya 18 ya mwaka wa Kanisa. Hii ni hija inayopania ujenzi wa umoja na udugu wa kibinadamu, muhimu sana kwa ajili ya walimwengu wenyewe, kwani mchakato huu umeanza kutoka kwa Mwenyezi Mungu na unapata hitimisho lake kwa Mwenyezi Mungu. Kutoka studio za Radio Vatikani, mimi ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.
Mwanadamu akala chakula cha mashujaa, aliwapelekea chakula cha kuwashibisha, akawapeleka hadi mpaka wake mtakatifu.